Na mtazamaji wa Thamarat TV, bado tupo Tamtam, lakini pia bado tunazungumza na wale ambao wapo katika Tamtam Vipaji. Kikubwa kuweza kufahamu nini ambacho wanakifanya ndani ya Tamtam Records, lakini kazi ambazo wanazo, matarajio yao na mafanikio ambayo wanaendelea kuyapata ndani ya Tamtam. Nipo naye hapa dada yangu mmoja ambaye anafanya kazi kubwa sana, lakini yeye pia kabezi sana katika upande wa nashid. Asalamu alaikum, na unaitwa nani?
Alaikum salam, naitwa Ryan Ahmed.
Ryan Ahmed, wewe katika upande wa Tamtam Vipaji, kwa sababu kuna upande wa kaswida na nashid. Naambiwa sana unajihusisha katika upande wa nashid. Labda kufikia sasa nashidi gani ambazo tayari ushaziimba?
Bado sijaanza kuimba, nafanya covers tu.
Gani ambayo tayari umeifanya cover?
Peace be upon you ya Maher Zain.
Unaweza kutupatia ladha kidogo?
There is faith in my world. It comes back to your teachings and all your words. From your life, I have learned to be patient and caring at every turn. The reason I'm strong is where I belong. In the world spinning out of control, the reason for my pride, you were my guide. And I will always follow your way, your way, your way. Oh, alayka sallallahu, oh Muhammad, peace and blessings on you every day. Alayka sallallahu, oh Muhammad, you inspire me in every way.
Haya, asante sana. Labda ulikujaje wewe Tamtam?
Nimeleta
Na nani?
anko yangu.
Anko yako alijuaje kama wewe una kipaji mpaka akaconnect na Tamtam? Lakini pia taarifa ambazo ninazo, Tamtam huwezi kuingia mpaka ufanyiwe interview kwanza, uangalie kweli kipaji unacho. Wewe safari yako ya kuingia hapa ilikuwaje?
Alinisikia naimba, so akajua nina kipaji.
Kwa akakuleta Tamtam. Nini matarajio yako Tamtam?
Matarajio yangu kuimba the nasheeds and kuimba na wengine like Maher Zain.
Nampenda sana Maher Zain. Unatarajia kutoa labda nashidi zako mwenyewe binafsi kando na hizo cover?
Aha, ndio.
Labda unatarajia kufanya kazi hizo kwa baada ya muda gani?
Nikimaliza kusoma.
Sasa upo kidato cha ngapi labda mpaka unatarajia kumaliza lini na vitu kama hivyo?
Nipo kidato cha 4.
Okay. Kitu gani ambacho utaweza kukifanya Tamtam Records mpaka wakuamini na kuweza kusalia hapa kwa muda wote ambao utakuwepo?
Kitu gani nitafanya? Nitaimba. I'll do something, nitaimba, nitarecord. Yeah, something good kama hivyo.
Nini ambao unaambia mashabiki ukiwa kama chipukizi au msanii ambaye ndo kwanza unachipukia chini?
Nachowaambia kwamba waningoje and yeah, nitakuja and something more better, something good.
Mimi nikushukuru sana. Huyo miongoni mwa wale ambao pia wapo katika Tamtam Vipaji. Lakini kama nilivyokuahidi, mtazamaji, nitaweza kuzungumza na kiongozi ambaye ni Nazdin, akaweza kutufahamisha pia mambo kadhaa wa kadhaa, project, lakini pia na vile ambavyo anatarajia kuweza kuvifanya kabla kuweza kukamilika kwa mwaka 2018, lakini pia labda tutakapoingia 2019 kuna nini ndani ya Tamtam Records. Na nipo naye hapa Nazdin, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kipi kipya ambacho kutokea tulivyokuja mpaka sasa katika hii interval hii ya kipindi kile mpaka sasa, kuna kipi kipya ambacho Tamtam Records imekifanya?
Vipya viko vingi. Nakumbuka hata nyinyi mlivyokuja mlikuta studio haiko hivi, lakini sasa hivi studio imebadilika zaidi, imekuwa nzuri, imependeza. Na pia kwamba katika wasanii wetu upande wa kasda kama kina Khadija Sepetu, mlikuta tuna Khadija Sepetu tu mmoja, lakini sasa hivi tuna Khadija Sepetu ni wengi. Yaani katika wasanii wetu upande wa wanawake tuna wanawake kama 10, wengine hawapo, wako Zanzibar, mwingine hayupo kwamba katika mambo yao mengine huko. Na pili pia tuna wanaume wako 4. Kuna Muharami, kuna Dula Tawakali, kuna Abdurazaki, kuna Rizwani, Lakini hao wote wanatokea sehemu tofauti tofauti, wengine wako Tanga na hata pia kuna wasichana wengine hawako hapa, wako Tanga katika tasnia hii ya Tamtam Vipaji. Kwa hiyo mimi lengo langu kubwa kuwasaidia wasanii wa uimbaji wa kasda, na pia ninavyowasaidia mimi kama tunatafutia show, tunatafutia vitu vingi, walimu wa kuwafundisha ili kwamba mtu aendeleze kile kipaji chake alichokuwa nacho. Lakini pia kwamba mikataba yetu tunaoingia, mimi hata mtu akatunzwa milioni sihitaji hela yake. Hela ya show yote achukua mwenyewe. Hata kama Khadija pia alienda show Kenya, alienda show Arusha, alienda wapi, pesa alikuwa anapata ye mwenyewe akawa haamini, sababu ni mkataba wetu, kwamba hela ni ya kwako wewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe tu kwa imani yake za kuja hapa akamgea producer, basi anampa. Lakini mkataba wetu unasema kwamba hatuchukui shilingi ya msanii yoyote. Si kazi yetu kuendeleza vipaji. Umeelewa? Nimejitolea kwa niaba hiyo. Na pia nishaletewa wasanii wengi wa kike na wa kiume wenye kuimba, lakini wengi wao wanaokuja hapa hawana nidhamu. Kwa hiyo sisi kikubwa tunazingatia nidhamu, kwamba nidhamu yako, kwamba tunakwambia bwana, sisi hatuhitaji ukafanye kazi bila idhini yetu. Wewe ukaenda ujue tayari umevunja mkataba wetu. Au wewe tunahitaji uje saa fulani unakuja muda fulani. Kwa hiyo tayari ushazivunja zile nidhamu, umezivunja. Umeona? Kwa hiyo kwamba wengi walokuja tumeangalia kutokana na nidhamu, walikuja wanawake 20, kwa hiyo tumebakia na wanawake 10. Kwa hiyo tumeona hawa tunaweza kuendana nao vile tunavyotaka. Kwa hiyo kikubwa mimi kuendeleza vipaji, sio kikubwa kutaka mafanikio. Mafanikio wayapate wao, lakini sio mafanikio nipate mimi kwamba uimbe mimi nichukue hela, hilo swala halipo.
Tukirudi katika upande wa project, naamini katika malengo yenu pia kuna kuandaa project kadha wa kadha. Vipi kwa mwaka 2018, kuna project zote ambazo mmeziandaa au kuna project ambazo labda mnapanga kuweza kuziandaa kabla ya kumalizika kwa 2018?
Project tushaziandaa nyingi. Kama kuna wasanii wa kiume tayari wana project zao, nao kina Khadija, na project nyingine Khadija sasa hivi anamalizia albamu yake. Kwa hiyo kuna kasda ambao ameimba na Alfanani kwamba hiyo ndo tutaimalizia video. Kwa hiyo kisha video tutaanza kuandaa tamasha kubwa ambalo litakalofanyika Tanga mjini. Litakuwepo na wasanii wengi ambao waimbaji kasda. Tukitoka hapo inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutahamia Morogoro. Tukitoka Morogoro ndo tutahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo kikubwa kuitangaza albamu yake na kumtangaza Khadija Sepetu na kutangaza Tamtam Vipaji. Kwa hiyo hapa ni kwa ajili ya vipaji tu. Kwa hiyo mimi bado napokea wasanii wanaweza kuimba. Zipo nafasi za wanawake ni 3. Kwa hiyo mtu akiwa na nidhamu kweli, sababu cha kwanza kabla mtu atakapokuja hapa lazima tumuone mama yake, baba yake au mzazi anokaa naye. Kwa hiyo kuna mikataba lazima tunasaini na makubaliano kwamba hawa ni watoto wa kike, kuna siku ambao wana walimu wao kwa Tanga mjini. Kwa hiyo tunawachukua kama hapa kina Khadija wanaenda Tanga kwenda kufundishwa, wakimaliza kule wanarudi hapa. Na sio kaswida tu, wanaingia madrasa wanasoma, sababu mtu leo anasoma kaswida, kesho kapewa mlango wa maulidi akwambia haujui, ujue hiyo ni aibu. Mtu asoma kaswida, kesho kaambiwa hebu simama utoe wandhi, hawezi. Kwa hiyo inakuwa shida. Ndio maana tunawachukua kina Khadija wanaenda kukaa kambi kufanya mazoezi na walimu na kufundishwa mwezi, miezi miwili, wanarudi Dar es Salaam. Hiyo ndo kazi yetu, kikubwa kukiendeleza kipaji. Kwa hiyo sisi hapa tunachokiomba Khadija Sepetu kwanza wampokee kwa albamu yake na wengineo tulikuwa nao. Kwa hiyo pia Khadija Sepetu ukitaka kumwangalia Instagram unaweza kutazama kwa Khadija Sepetu hashi Sepetu. Umeona? YouTube ukiandika Khadija Sepetu utamuona Khadija Sepetu. Kwa hiyo hicho kikubwa chetu ndio hicho. Na kama sasa hivi aliotoka hapa Rayani, kwa hiyo kwamba Rayani yeye anasoma lakini kashatengeza kazi zake. Kwa hiyo tuangojea atakapomaliza basi tutaweza kufanya naye kazi, maana alishakuja kuombwa na watu kutoka nje kwamba wanamtaka kwa ajili ya kuingia mikataba, kumchukua kufanya kazi na wasanii wakubwa kutoka nje, lakini kwamba tumeshindwa kwa ajili ya kusoma kwake. Kwa hiyo atakapomaliza Rayani, kwamba wale watu tutakaa nao chini na tutafanya nao kazi
Labda tukiwa tunamalizia hizo project ambazo mmeamua kuweza kuzifanya, labda hiyo kama tour ya kuweza kuizindua album ya Khadija Sepetu inatarajiwa kufanyika lini?
inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema lini kwa sababu kikubwa tutataka tungoje kasda video yani itoke. Kwa video tukimaliza pale sisi twenda kule twenda zindua albamu. Albamu lazima iwe na video, watu watataka wanunue video. Kwa hiyo tukienda bila kuenda na video itakuwa bado hatujafikia malengo yetu. Kwa Kwa hiyo video itakapoisha tu, pengine inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa 12 sisi tutakuwa tayari tumeingia mzigoni. Maana kila kitu kiko tayari.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa, lakini pia tukiwa tunaenda kumalizia pia mwaka 2018.
Mashabiki, mimi ninachoomba kwamba Tamtam Vipaji waipokee na wapokee wasanii waliokuwepo Tamtam Vipaji. Sio lazima awe Khadija tu, kuna wengine wengi wapo. Kwa hiyo wote wawapokee, na pia wasanii wenyewe kwa wenyewe, wasanii ninachokiomba wasanii wapendane. Yaani chuki, mambo hayafai. Kwa hiyo muungano wao ndio utakafanya tasnia hii ya kasda itafika mbali zaidi kuliko utengano wao utakuwa utafanya kasda hizi zitakuja kuporomoka baadaye. Kwa hiyo mimi tuko na wasanii wetu wanao wavulana pia, ningeomba wakaja hapa wakajitambulisha, ingekuwa ni jambo la kheri zaidi.
Nikushukuru sana pia mtazamaji. Huyo ni Nazdin ambaye ndio kiongozi mkubwa kabisa Tamtam Records, ambaye ndio pia msimamizi wa kikundi hiki cha Tamtam Vipaji. Tuendelee kuweza kufahamu mambo kadha wa kadhaa ambayo yanaendelea ndani ya Tamtam. Na Tamtam Records ina inua vipaji au kuna hii program au kuna kikundi hiki cha Tamtam Vipaji, lakini kama tulivyojuzwa na kiongozi wao kuwa wapo upande wa wanawake na upande wa wanaume. Hawa ni miongoni mwa upande wa wanaume ambao wapo katika jiji la Dar es Salaam. Tutaweza kufahamu mengi pia kutoka kwao. Salamu alaikum, unaitwa nani?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdullah bin Uthman ibn Tawakal, ama kwa umaarufu ama kwa jina najulikana kwa jina la Dula Tawakal.
Nini ambacho unajivunia kuwepo Tamtam?
Kikubwa nachojivunia kuwepo Tamtam, kwanza adabu, kufundishwa vitu vingi ikiwemo adabu, kufundishwa vitu vingi jinsi ya kuishi katika tasnia ya kaswida, ni mambo yapi na yapi unakutana nazo na changamoto zipi katika kazi.
Nikirudi kwako Sheikh, salamu alaikum, unaitwa nani na nini ambacho unakiona utofauti kabisa unapokuwa Tamtam Records na labda kabla ya kuingia?
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Muharram Vakulo. Utofauti ambao nauona hapa Tamtam ni mkubwa, na nikisema niuelezee huwa naweza nikachukua masaa mengi sana, lakini tu kiufupi naona mambo mazuri sana ambayo yapo, na naamini uko mbele atakuwa mazuri zaidi na zaidi.
Nini ambacho tayari ushakifanya ndani ya Tamtam? Hapa namaanisha kuwa labda kuna kaswida yoyote, kanashidi yoyote ambayo tayari umerekodi?
Naam, nazo kaswida tatu ambazo nimezirekodi, ambazo moja tayari ipo katika mitandao, katika YouTube ipo, Facebook ipo, nimetuma kila sehemu, magrupu mbalimbali. Nyingine bado sijazituma kutokana bado nipo katika kuandaa video za kasida hizo.
Nirudi kwako wewe, kwa upande wako ushafanya kazi ngapi ndani ya Tamtam?
Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, mimi nishafanya kazi 4 na kazi hizo ziko katika ubora mzuri, isipokuwa tu kuna mambo ya kiuongozi ambayo yanasubiriwa yakamilike, kwa sababu watu tunakwenda kwa nafasi. Kwa hiyo nimempa nafasi kwanza kakaangu atangulie, alafu inshallah na mimi basi nitafuatia.
Haya, huyu ambaye tayari katangulia, labda tuimbie hata beti moja tu miongoni mwa kazi ambazo umezifanya ili tuweze kufahamu kweli Tamtam Vipaji inafanya kazi.
Sawa, nawezekana. Furaha tele nyoyoni, nikutiapo machoni, wewe kwangu ni sabuni isafishayo moyoni, nakupenda si utani, tulizo langu moyoni, tulia tuli mwandani, sikuachi asilani, nilimuomba Manani nikiwa msikitini, anipatie mwandani mwenye sifa pia dini.
Nikushukuru sana kwa hilo. Labda matarajio yako kwa upande wako unatarajia nini katika muda huu ambao upo Tamtam Records?
Kwa muda huu kwanza, kwa matarajio yangu mimi natarajia vitu vingi vizuri, kwa sababu najifunza kupitia kwa walionitangulia, naona vitu vingi vizuri wanavyofanyiwa, na mimi binafsi kwangu mimi nashukuru kwa ushirikiano ninaoonyeshwa na vile ninavyotreatiwa hapa Tamtam Records. Kwa hiyo matumaini yangu tutafika mbali, na mimi si mimi peke yangu bali na wenzangu waliopo pia.
Tutegemee nini ndani ya mwaka 2018 kabla kuweza kukamilika?
Katika mwaka 2018 mtarajie vitu vizuri ambavyo mtavipenda naamini.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanakufuatilia labda katika social networks, katika mitandao ya kijamii, nini ambacho unatumia majina gani?
Katika mitandao ya kijamii jina langu nalotumia ni Muharram, ndio jina ambalo natumia. Kwa hiyo kwa YouTube natumia Muharram, Facebook natumia Muharram, WhatsApp natumia Muharram na Instagram pia natumia Muharram hilo hilo.
Haya, neno lako la mwisho kwa mashabiki?
Neno langu la mwisho kwa mashabiki zangu, mimi nawaomba tu wakae vizuri, wapokee kazi zangu vizuri na naamini watazipenda, na pia naomba support yao.
Nikirudi kwako, labda neno lako la mwisho kuweza kuambia mashabiki ambao wanakutazama kupitia Thamarat TV kwa sasa, lakini wakitaka kutafuta katika social networks zile wanakupataje?
Kwa mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Dula Tawakal. Utapoingia Instagram andika Dula Tawakal, ukiingia Facebook andika Alhabibi Dula Tawakal, huko kote napatikana.
Neno lako la mwisho la kuambia mashabiki?
Neno langu la mwisho kuambia mashabiki wanaotutazama kwa muda huu kwamba tunawaomba watuamini, waelekeze imani zao kwetu sisi kwamba hatutowaangusha. Kiufupi management ya Tamtam Records inakuja kufanya mabadiliko dhidi ya management nyinginezo zote zilizowahi kupita huko nyuma. Ni kampuni ambayo imejipanga vizuri, inafanya kazi zake vizuri katika ubora vizuri, na ishafanya kazi na wasanii wa ndani ya nchi wakubwa na wa nje ya nchi. Kwa hiyo waamini kwamba sisi tukiwa kama ni watoto ambao tunalelewa Tamtam, sisi ni simba ambao tutakuja kuwika hivi karibuni, basi waelekeze imani zao kwetu sisi. Inshallah.
Haya, niwashukuru sana, na hawa ni miongoni mwa wale ambao nimekwambia mtazamaji kuwa wapo katika Tamtam Vipaji.
Kwa jina naitwa Karali, producer wa Tamtam Records iliyopo hapa maeneo ya Msasani, ubalozi wa Marekani. Tamtam ilinitafuta kutokana na kazi zangu, wamesikia kazi zangu wakanitafuta, wakanihitaji, nikafika hapa Tamtam Records. Kwa kazi nilizozifanya ni nyingi sana, na kazi nilizozifanya ni nyingi. Nimefanya za Uraira, nimefanya na brother Nasir wa Mombasa, nimefanya na Mohamed Muhia na wengi, siwezi nikawataja, wapo wengi sana. Kina Johaina, dada yetu Johaina, Fathia Mombasa, Johaina nadhani anatambulika. Na ninachojivunia kuja hapa Tamtam Record au kuwepo wangu kuwa Tamtam Record, uongozi mzima the way inavyonitreat, wananitreat vizuri, tunaishi kama ndugu, ujamaa na urafiki tumeweka zaidi. Ugumu ninaopata pale katika wakati wa vocal, ninavyotaka melody fulani iimbwe, afu msanii anaposhindwa kufika katika kile ninayoitaka, huo ndo changamoto ninazozipata. Njia zipo nyingi, namfahamisha mimi mwenyewe, nikiona amefika ninapohitaji pale namwambia inatosha au la. Nikiona bado sijaridhika, kuna njia zingine za Melodyne kwenye Cubase huwa namtengeneza mimi mwenyewe, si lazima mpaka afike yeye. Ukweli mimi na watu ambao waliofanya kazi na mimi wananijua vizuri sana, huwa sipokei hela kwanza, napenda sana kuwapa ushauri kwa kuionea huruma kwanza hela yao. Sawa, sipendi kwanza hela mbele, napenda kwanza yeye kwanza afike kwenye ile level ambayo inayotakiwa. Sawa. Then nampa muda kwanza arudi akafanya mazoezi, anavyokuwa pale amekamilika kimazoezi, anavyorudi namsikiliza. Kama yupo sawa vile ninavyotaka mimi, basi nafanya naye kazi. Kama hayupo sawa, tunarekebishana tena hapa hapa studio. Naweza nikamuingizia, tunasemaga si wenyewe tunaunga. Tunamuunga hapa hapa. Anafanya ba 4 ba 4 ba 4 mpaka tunamaliza kaswida, kama ni nyimbo zingine mpaka tunamaliza hivi. Inshallah kwa uwezo wake Allah, kwanza tumweke Allah mbele, vingine ndo vinafuata, maana yeye ndo kila kitu. Inshallah kwa uwezo wake Allah, kama anajalia tunaweza tukaiona 2019, basi nawaahidi kupata vitu vitamu zaidi ya hii jina lenyewe la Tamtam. Hapana, sijawahi kusema kweli. Huwa kwamba narekebisha hapa hapa, sitaki kwamba kitu changu kiwe kibovu, sio siri. Sipendagi kitu changu kiwe kibovu, napendaga kurekebisha hapa hapa ili watu wakisikia waone kitu kipo perfect. Kuna kaswida moja nilimfanyia Fathia, naijutia. Naijutia ipo, lakini vivyo bado sijamkabidhi. Ni ipo hapa hapa. Ijumaa Mubarak ya Huraira. Yeah. Ijumaa Karimu, Ijumaa Mubarak. Na Hawana nayo ni kaswida ambayo vile vile inanifanya niwe proud kwa kitu nilichokifanya. Hawana ya Huraira.
Mimi vile vile sitokuwa na mengi ya kusema, ila nawakaribisha sana madada zetu, makaka zetu, wazee wetu, maustazi wetu, mashehe wetu, karibuni Tamtam. Kuna vitu vingi, si lazima mpaka muje kuimba kaswida, eh? Kuna vitu vingi tu vya kufanya. Hadithi nazo tunazitengeneza, eh? Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha na tunawapenda, na nyie tunaitegemea support yenu sana. Tunategemea support yenu kubwa ili sisi tufike katika malengo sisi wenenu. Inshallah, sina la zaidi la kusema, nasema asante na shukran sana.
Naitwa Mustafa Ismail, endelea kutazama Thamarat TV, lakini kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata chochote kile ambacho tunakituma, lakini usisahau pia ku turn on notification. Mimi sina la ziada hadi wakati mwingine, endelea kutazama Thamarat TV. Kipindi kiliokuwa hewani ni Angazo la Burudani.